Jana tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2020, zoezi la uchukuaji fomu na baadhi ya viongozi mbalimbali pamoja na wanachama walionekana wakichukua fomu katika maeneo mbalimbali. Sasa kitu cha kitofauti ambacho kimeonekana leo tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2020 katika mwendelezo wa uchukuaji fomu wa kuwania nyadhifa mbalimbali ikiwemo udiwani pamoja na ubunge. Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Damas Ndumbaro ameonekana leo akienda kuchukua fomu akiwa na usafiri wa baiskeli. Ni kitu ambacho cha kitofauti kutokana na wale wote viongozi ambao toka jana ameweza kwenda kuchukua fomu akiwa na usafiri wa magari, lakini yeye ametumia usafiri wa baiskeli. Ni kitu kimoja cha kitofauti sana. Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Damas Ndumbaro leo tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2020 amefika kuchukua fomu ya kuwania tena ubunge Songea mjini, jimbo analolitetea. Dr. Ndumbaro ambaye ni maarufu kama mwanamichezo na mwanadiplomasia alifika ofisi za CCM mjini Songea akiwa na usafiri wa baiskeli kuchukua fomu hizo. Hiki ni kitu kimoja cha kitofauti sana ambacho Dr. Damas Ndumbaro ameweza kukifanya wakati wa uchukuaji wa fomu. Lakini pia Alberto Msando leo pia ameweza kuchukua fomu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika, leo saa 4:30 nimechukua fomu ya kuomba ridhaa ya Chama cha Mapinduzi kuniteua kuwa mgombea wa ubunge jimbo la Arusha mjini. Nimeweza kuijaza na kuirudisha kwa mujibu wa maelekezo. Na washukuru wote ambao mmenipa moyo na kunitakia heri. Safari hii inapaswa kuwa ya pamoja. Mungu awabariki wote. Hivi ndivyo ambavyo baadhi ya wanachama na viongozi mbalimbali walivyoweza kujitokeza kuchukua fomu ya kuwania nyadhifa mbalimbali ikiwemo ubunge pamoja na udiwani. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Kitu cha msingi ni kuendelea kufuatilia UhondoTV ili uweze kupata habari mbalimbali ambazo tunakusogezea ndani ya masaa 24. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.